Aggy, nadhani tumeongea vitu vingi sana kuhusiana na mafanikio ya Simba, uongozi, mashabiki ambao wamejigawa kwamba Simba bwana imefeli, sijui viongozi, sijui wafanye hiki na kile, lakini mimi natamani kufahamu kutoka kwako wewe. Tunaelekea kwenye mwisho wa ligi, lakini pia mmeondolewa kwenye michuano ya kimataifa. Unafikiri mpaka sasa hivi kikosi cha Simba kinahitajika kufanywa marekebisho kwa maeneo gani hasa hasa ukiangalia?
Niseme kwamba kwanza huwezi kusema kwa sasa hivi kikosi kinatakiwa kufanyiwa marekebisho wakati hakuna marekebisho yoyote utakayofanya wakati msimu unaenda mwishoni. Nafikiri ni wakati wa kuendelea na wale tulionayo, tukipambana maybe tunaweza tukapata chochote kitu, kwa sababu kama tukiendelea kusuasua msimu unaokuja tusije tukaishia hata huku kwenye mashindano ya shirikisho pia yakawa ni magumu kwetu, kwa sababu unaona kabisa Yanga inafanya vizuri kwenye ligi, Azam nao wako vizuri kwenye ligi, umenielewa? Sio tu kwenye ligi, maana kwenye mashindano yote ya ndani wanajua wana namna yao wanavyopambana, sitaki kuizungumza, lakini unaona wanapata matokeo. Sasa ukiniambia saizi kuna kuboresha, siwezi kusema tukaboreshe wapi. Kikubwa ni kwamba tunamaliza msimu, makosa yaliyofanyika kwenye mechi kadhaa yameshaonekana. Leo Simba pia inacheza, tunacheza na Mashujaa kwenye FA, lakini pia tunatakiwa tuangalie tunaenda kushinda hiyo mechi na mechi zingine zinazokuja, na kila kinachokuja mbele yetu kiwe ni cha ushindi. Baada ya hapo sasa tunaanza kusema sasa baada ya msimu kuisha ndo tufanye marekebisho, na marekebisho nitakayozungumzia Simba ni timu nzima karibia, kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Hasa hasa kwenye sehemu ya ushambuliaji tumekuwa hatuko vizuri sana, hatufanyi vizuri, na ndio maana unaona mechi ya mwisho tumecheza kwa Mkapa na Al Ahly, tunatengeneza nafasi nyingi hatuwezi kutumia. Sio tu mechi hiyo, hata kwenye ligi pia tunatengeneza nafasi nyingi lakini haziwezi kutumika. Maana unaona tayari hapo kuna mapungufu makubwa. Kama unaona mwalimu anaanzisha kikosi hakuna striker hata mmoja, maana ujue kwamba striker wale hawafanyi kile ambacho kinapaswa kufanywa. Na kwa hiyo hata ukiangalia magoli mengi ya Simba msimu huu yamefungwa na viungo kuliko strikers. Kwa hiyo unatakiwa uangalie hicho kitu na kufanya marekebisho, lakini sasa ni mpaka msimu mwisho. Lakini sasa hivi tunachopaswa kuangalia ni kwenda kupambana angalau ubingwa wa Tanzania tuwe nao, angalau ubingwa wa FA tuwe nao, kwa sababu tukicheza cheza hapo tusije tukawa mwakani hatuna chetu. Huo ni kweli, na viongozi hili walijue na walichukue. Na kiongozi usitaki usifiwe wakati timu haijafanya vizuri. Hauwezi ukasifiwa, hata mimi mwenyewe siwezi kukusifu. Sisi tunachoona Simba inaingia mikataba mingi sana, inafanya vitu vingi sana huku nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja nini kinafanyika? Hiyo mikataba na pesa zinazoingia, basi nendeni mkatuletee wachezaji wenye quality kubwa. Hapo hapo mashabiki tutawasifia, hapo wana Simba tutashangilia, mnafanya kitu cha maana. Lakini mtaingia mikataba, mtaita press mbalimbali, hiki kimefanyika, hiki hapa sijui tumeingia mkataba na huyu, sisi tunapata hela hiki, tunapata hela hii, lakini hatuoni hivyo mnavyovifanya vikifanyika kwa vitendo kwa uwanjani, kwa sababu mpira sio tu kuendesha nje peke yake. Mpira ni pale dakika 90 zile vile vitu vyote mnavyovitengeneza huku, mnavyokuwa kwenye ofisi zenu, mnaingia mikataba, mnafanya nini, mnakitengeneza kile cha dakika 90 pale uwanjani. Sasa kile cha dakika 90 hakipo bora, hakipo vizuri, alafu unataka usifiwe. Kiongozi hawezi kusifiwa, kwa hivyo mtu hawezi kukusifu. Sisi tunawapeni challenge. Kwa misimu kadhaa tumefanya vizuri, lakini kwa misimu hii mizuri miwili hatujafanya vizuri, tumefanya vibaya. Viongozi mzitathmini wapi ambako tumekosea. Umeelewa? Kama umekosea unatakiwa ufanye marekebisho. Kama huwezi kufanya marekebisho, waachie wenzako wengine waje wafanye marekebisho. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo iko. Kama huwezi kubadilisha pale ambako tupo sasa hivi, twende kwenye hatua ambayo hiyo. Kwa hiyo misimu minne tulifikia tu, hauwezi kututoa pale tukafika hatua nyingine. Maana yake sasa hapo umefeli. Huko ndo tunaita kufeli. Kwa hiyo niseme tu wana muda wa kujifikiria, wana muda wa kujitafakari, wana muda wa kuangalia Wapi tunakosea na wapi hatujafanya vizuri. Tuna kocha ambaye ni mzuri kabisa. Kwa msimu unaokuja basi vunjeni benki. Kama tunaamua kuwa bora basi fanyeni ambacho ni bora. Kama basi hatutaki kuwa bora tubaki hivyo hivyo. Msijisifu mkasema kwamba tunaweza kufanya hivi wakati hatuoni mkifanya kwa vitendo. Yeah.
Mimi nataka nikuulize swali moja, swali ambalo linatakiwa lijibiwe na jibu moja tu, ndio au hapana. Kwangu mimi naamini Simba msimu huu haijafanya vibaya.
Hapana.
Kwangu mimi naamini Simba msimu huu haijafanya vibaya.
Imefanya vibaya. Simba imefanya vibaya.
Simba ipo kwenye top 3 ya ligi kuu. Simba bado ipo kwenye FA ya ndani. Simba yule tayari ametolewa kwenye hatua ya robo finali na umetoka kukili hapa, imetolewa na timu bora barani Afrika, tena ni bingwa mtetezi. Simba amefeli sehemu gani?
Simba wamefeli kwenye kuleta wachezaji ambao ni wazuri na bora. Tunaona,
Unaletaje katikati ya msimu?
nikwambie kitu kimoja, sio katikati ya msimu, tangu msimu ulipoanza. Tumetoka msimu uliopita tulisema hivyo hivyo, tutaleta wachezaji wazuri msimu unaokuja tutafanya vizuri zaidi. Umenielewa? Lakini hatujafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF. Tumeona tangu mwanzoni ilivyokuwa, hata Simba ilivyo qualify kwenda mpaka kufika hatua ya nusu ya, I mean ya robo finali, imefika fikaje? Tumepitia yapi? Umenielewa? Umeona Simba ambayo imeleta wachezaji dirisha dogo la msimu uliopita, lakini wameondoka dirisha dogo la msimu.
Baleke na
Umeelewa? Ukimwangalia mimi leo ukiniambia kuhusu Baleke, hebu niambie Baleke na Fred. Mimi sitakagi kuwadharau wachezaji na sitakagi kuwa let down.
lakini Baleke alishakaa muda kidogo.
Ndio alishakaa muda, lakini tuliona na ndo mchezaji alikuwa anaongoza kwa ufungaji wa magoli kwenye kikosi bado, kwenye kikosi chetu. Lakini aliweza kuondoka. Kwa nini?
Kwa nini hamtaki kutoa game time kwa wachezaji wapya?
Wachezaji wanatakiwa wapewe muda, lakini unaangalia hata kwa nafasi waliopata kucheza from the beginning, sio wachezaji wabaya. Wamepambana kwa nafasi yao, wamepambana kwa uwezo wao walionao. Lakini wameleta tofauti gani alipokuwepo Baleke na Firi na sasa hivi wao wameleta tofauti? Maana yake unapomleta mtu atakuwa alete tofauti. Umeelewa? Alete tofauti kwa kile ambacho wale waliondoka walishindwa kukifanya. Lakini inawezekana tofauti hawajaileta kwa ukubwa wake au kwa vile ambavyo kwa matarajio ya wengi au kwa the way walivyotuaminisha. Unajua tatizo mpira wa Tanzania una siasa sana. Hatutaki kusema ukweli. Hatutaki kusema kwamba hii njia inaenda Kariakoo, tupite hapa tunaenda Kariakoo. Tunataka kusema sasa hapa huku ni kweli tunaenda Kariakoo, njia ni hii. Lakini tunataka tuzungukie tupite Gongo la Mboto tuende sijui wapi wapi ndo tufike Kariakoo. No. Hebu tukubali kusema ukweli, tusimame kwenye njia ambayo imenyoka, tuambizane ukweli tu kwamba malengo ya Simba yalikuwa ni kufika nusu finali, hatukufika nusu finali, tumefeli. Kwa sababu hatujafikia malengo ambayo tulikuwa tumepanga. Tulitaka kufika nusu, hatujafika. Malengo yetu hayajatimia.
Okay.
Kwa hiyo tumefeli.
Kwa kifupi Simba
Imefeli kwenye hatua ya I mean kwenye Champions League tumefeli. Na kwenye ligi tunaendelea na ligi, lakini tunaangalia the way timu ambavyo inapambana bado. Sawa. Inacheza of course, tunacheza, tunafunga, tunapata ushindi maybe, lakini ukiangalia tu mwenendo wa timu unagundua kwamba ubora wa Simba uko wapi na Simba iko vipi. Kuna wakati mwingine unaweza kutamani mbona wachezaji hawana morali, au wachezaji hawapambani au ni nini, lakini inawezekana kuna vitu vingi ambavyo hata sisi mashabiki hatuwezi kuvijua, labda wao ndo wanavijua zaidi. Sisi tutaviongea kile ambacho tunakiona na tunakisema, lakini tutabaki kusema na kuzungumza kama mashabiki, lakini na wao sasa wafanye kitu ambacho ni kizuri ili kuwaridhisha mashabiki zao, kwa sababu wale mashabiki, kama unataka kushangiliwa au unataka kiongozi usifiwe umefanya vizuri, basi timu yako ifanye vizuri, utasifiwa milele. Yaani timu ikiwa inafanya vizuri watakusifu tu, utapata sifa unazotaka. Lakini basi angalia nini ambacho unapaswa kufanya ili hizo sifa zije.
najua Simba ni ya mashabiki wote. Hebu ongea na wale sasa mashabiki ambao tayari wameshatapika nyongo, yani nyongo imeshatoka. Mrudi kwenye mstari.
Niseme tu kitu kimoja. Niseme tu kitu kimoja. Simba ana slogan ya nguvu moja. Slogan ya nguvu moja inapotea.
Sisi mashabiki tunaweza tukaambizana tukasemezana, lakini mwisho wa siku mimi sio dawa ya kufanya shabiki mwenzangu aweze kurudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu siwezi kuleta mabadiliko kwenye kikosi. Nafikiri wa kuleta huu umoja kwenye timu yetu au kwenye Simba yetu, kwa mashabiki, kwa wanachama, ni viongozi. Umeelewa? Wanaleta umoja kwa vipi? Kwa kufanya vitu ambavyo ni sahihi. Huu msimu umeshaisha, tunakubaliana kwamba kwa kiasi kikubwa hatujafikia yale malengo ambayo tulikuwa tumeyafanya, na kama hujafikia malengo yako maana yake umefeli kwenye kufikia yale malengo ambayo uliyasema kwa kuanzia mwanzo wa msimu kwamba unataka timu yako ifike wapi. Na kufeli ni kawaida, na ili uweze kuwa bora lazima ufeli ili ujue ni wapi unatakiwa kujipanga na kuparekebisha. Hata sisi wakati tuko vizuri kwa miaka kadhaa, wenzetu walikuwa wanajitafuta, walikuwa na timua timua nyingi, walikuwa wanaleta wachezaji hivi huyu huyu, alikuwepo maneno yalikuwa mengi sana. Sasa walipita wengi, Sakina Ikpe kina nani, walikuja sana, wakazungumza mengi sana, lakini walikuja wakajitafakari, wakaangalia nini cha kufanya, wapi tufanye, tusimame kwenye njia gani, tufanye kipi.
Pita sana kina Sakongo.
Kwa hiyo tunapaswa sasa kuangalia tumeshafeli, tumeshaanguka, tumefeli mitihani mara mbili sasa hivi tunafeli. Sasa tuangalie basi hizi tukienda kwenye msimu mwingine hii kufeli sasa isiwepo. Isiwepo kwa namna gani? Leteni wale wachezaji bora bora, leteni wale ambao watakuja kutupambania, na pia wenye quality ambayo ni bora, tutafika na tutacompete na watu wengine. Lakini kuhusu mashabiki wenzangu, mimi niseme tu, hata kwenye maisha yetu ya kawaida siku zote hatui tuko sawa. Maisha bana ni kama barabara. Nyie tangu mmekuja kwangu mmekutana na vingi barabara, kuna kona, kuna bumps, kuna sijui milima, kuna mabonde.
Kona nyingi.
So na maisha yalivyo yako hivyo, na kwenye mpira pia ukupo hivyo. Ndio umeona kuna timu mfano tu timu yangu mimi Ulaya, Manchester United. Manchester ilikuwa kwenye piki hali ya juu kipindi cha Ferguson inafanya vizuri, lakini leo Manchester hata sita bora anaitafuta, ndio yuko sita, anatafuta. Kwa nini anaitafuta? Kwa sababu ndio timu ilishashuka, anajitafuta kupanda juu. Kwa hiyo kufeli kupo, lakini ni namna gani sasa tunaweza kutoka hapa ambako tumefeli tunarudi kule ambako tunatakiwa kuwa. Na huko ambako tunatakiwa kuwa, tunatakiwa turudi kwa umoja wetu, tusitengane tengane sasa. Kila mtu anashika huku, kila mtu anashika huku, tuwe wamoja. Tushirikiane. Hao viongozi walioko ndio viongozi wetu, ndio hao tuko nao sasa hivi, na hatuwezi kubadilisha kitu, umenielewa? Na kama hatuwezi kubadilisha, na viongozi wasichukue hii kama advantage kwa sababu wao wako na hatuwezi kubadilisha, basi wao wabadilike, watubadilishe sisi, watufanyie vitu ambavyo ni vizuri zaidi ili tuendelee kufurahia. Ila tunakubali kwamba kuna kufeli, na sasa kama kuna wengine wamekataa kufeli, wamekataa, wamegawanyika, namna gani mnaturudisha tuwe pamoja? Sisi tutaambizana, tutasemezana, lakini mwisho wa siku haitoshi. Ila nyie viongozi mnatakiwa mjitafakari na waseme, wafanye kwa vitendo ili kuwarudisha wanachama na mashabiki zao pamoja, huku kugawanyika gawanyika kusiwepo. Kwa nini? Kuna shida gani Simba kujenga umoja wake? Kuna shida gani kuwaleta watu pamoja? Kuna shida gani kuanza kwa pamoja kwamba hapa tumefeli, hapa tumefanya hivi, hapa tumefanya hivi, sasa twende hivi? Kuna shida gani? Nafikiri hakuna shida tu. Hii Simba ni ya watu, imebeba mioyo ya watu milioni kadhaa. Watu wengi sana wanaumia mioyo yao kwa sababu ya hizi timu. Watu wanakufa sasa hivi unaweza kukuta, zamani kwa najua watu wanakufa kwa sababu ya mapenzi. Lakini sasa hivi unakuta watu wanakufa kwa sababu ya hizi timu. Watu wanapoteza maisha kwa sababu ya hizi timu. Watu wengi sasa hivi Tanzania nzima unakuta mpira ndio unazungumzika sana. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu pendwa ambacho watu wamekichagua. Na sasa hivi hata ukiangalia nchi inasupport mpira wa miguu tofauti na zamani. Mama anasupport mpira wetu tofauti na zamani. Mama anatoa pesa, sorry, anatoa pesa zake kwenye magoli. Mama anajenga sasa hivi viwanja. AFCON 2027 Tanzania tupo. Kwa hiyo tuna host. Kwa hiyo hivyo vitu tunatakiwa pia tuangalie kama zamani wakati hata support ya nchi haikuwa kubwa, lakini Simba ilikuwa inafanya vizuri. Sasa hivi kuna support, Simba tunarudi nyuma. Why?
Tuangalie tunafeli wapi, twende mbele turekebishe. Sisi mashabiki siku zote tunataka tushangilie, tupate furaha. Kama tupati furaha tutaongea kama tunavyoongea sasa hivi tulivyogawanyika, itakuwa hivyo hivyo. Lakini tu mashabiki wa Simba, tusivunjike moyo na Simba yetu. Hii ndo Simba. Mimi siwezi kubadili timu nikaenda timu nyingine kwa sababu nimechagua timu yangu ni Simba, nashuka nayo napanda nayo. Kwa hiyo siku zote nitaendelea kuisupport Simba na kuipenda Simba, lakini penye ukweli tutasema kwamba hapa tunatakiwa tupite hivi, kuna vitu haviendi sawa, tuache siasa kwenye mpira, twende na mpira, twende tuendeshe mpira wetu. Boss Mo, toa pesa, nunua wachezaji wenye quality kubwa ili safari nyingine bana tukutana tena na Ahly tukamfunge kwake.
Okay.
Yeye sasa kashatupiga kwetu ambako hajawahi, na safari ijayo na sisi tukamtandike nyumbani kwake, ikitokea tena tukakutana, tunamtandika vipi? Quality nzuri ya wachezaji, uzoefu na mambo mengine ya.
Nilicho kinoti hapa kwa Aggy ni kwamba quality ya wachezaji, uwekezaji wa pesa kwenye hawa wachezaji, lakini pia uongozi wa Simba kutafuta namna ya kujenga hii unit ambayo inatengeneza slogan ya nguvu moja. Mimi naitwa Morris, nilikuwa hapa na Aggy Simba ambaye tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Simba Sports Club. Unajiuliza kwa nini hatujagusia watani wake Yanga? Nadhani hapa kungekuwa na maswali mengi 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 sana, lakini itoshe tu kusema endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, huko kote tunatumia kama Kishamba Media. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Aggy. Bwana, mimi nashukuru.
Asante.